Salama ya wilaya,
Naitwa Clemence Manga, ni afisa michezo wa halmashauri ya mji Njombe, lakini pia ni mjumbe wa shirikisho la michezo SHIMISEMITA Taifa.
bila kuwasahau viongozi kutoka TAMISEMI, mwakilishi wa katibu mkuu, lakini vile vile mkurugenzi anashughulika masuala ya michezo, zangu kutoka Baraza la Michezo Taifa BMA Msita, lakini vile vile kutoka Baraza la Michezo Tanzania,
Nipo hapa leo kama leo ni siku ya kuhitimisha mashindano haya ya watumishi hapa jijini Tanga. Mashindano haya yalianza tarehe 17 ambayo yalihusisha halmashauri 154 za Tanzania bara, na michezo ambayo ilikuwa inashindaniwa katika mashindano haya ni michezo takribani 15, ikiwepo soka, mpira wa wavu na kadhalika.
viongozi wote wa mashirikisho ya michezo ya umma, watumishi wa umma mliopo hapa, maafisa michezo na utamaduni wa mikoa na wilaya mliopo hapa, wafadhili wetu kutoka benki ya CRDB na chama cha walimu CWT, waandishi wa habari,
Na halmashauri yetu ya mji Njombe ilishiriki michezo miwili ambayo ilikuwa ni mchezo wa volleyball almaarufu mpira wa wavu na mchezo wa karata.
wakurugenzi wote mliopo hapa ambao mmekuja na timu zenu, waheshimiwa wanamichezo wote wa timu zote za halmashauri ya wilaya, miji na majiji, bila kusahau manispaa.
Na mashindano yalikuwa na upinzani mkubwa. Halmashauri yetu iliweza kushiriki mashindano haya. Tukianza na mchezo wa wavu, halmashauri ilishiriki mchezo wa wavu lakini haikufanikiwa kusonga mbele, iliweza kuondoshwa kwenye makundi, kwani katika kundi lake halmashauri ya mji Njombe tulishinda mechi 8, lakini mechi mbili ndio tulipoteza na hivyo kuondolewa kabisa kwenye mashindano.
Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. SHIMISEMITA oye! Mheshimiwa viongozi, awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kutia uhai na afya njema, kutuwezesha kukusanyika hapa katika tukio hili kubwa kabisa la kufunga mashindano ya michezo yetu ya watumishi wa serikali za mitaa Tanzania.
Lakini pia kwenye upande wa drafti, halmashauri ya mji Njombe ilishiriki vizuri. Tulianza vizuri kwa kushinda michezo, lakini tukaja kupoteza mchezo mmoja kwa sababu ya ushindani wa mwaka huu ulikuwa ni mkubwa sana, na hapo ndio tukawa tumeondolewa pia katika mchezo wa draft. Lakini maandalizi yetu yalikuwa ni mazuri sana.
Tumesimama hapa kusoma hotuba ya mgeni rasmi ambaye ilikuwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
Tunamshukuru mkurugenzi, aliweza kutuwezesha kuweza kutoka Njombe mpaka kufika hapa jijini Tanga, na tunaahidi mwakani kujipanga zaidi kuja na timu kubwa ya wachezaji, kwani mashindano haya ili kufanikiwa kuwa bingwa lazima uwe na timu kubwa sana ya wachezaji.
Kutokana na shughuli zinazoendelea sasa hivi za kampeni hakuweza kufika mwenyewe, lakini ametuma nitoe salamu nyingi sana, niwapongeze.
Yaani kwa kifupi, ushiriki michezo mingi ndio unaweza ukapata ushindi na kuweza kuwa bingwa wa mashindano.
Na hivyo basi, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nasoma hotuba ambapo yeye angekuja angeweza kuisoma.
Kwa hiyo mwakani tunaenda Njombe sasa hivi leo, tunaenda kujipanga ili mwakani tuje na nguvu mpya na ari mpya.
Ndugu mwenyekiti wa SHIMISEMITA Taifa, napenda kuwapongeza sana kwa kuandaa mashindano haya kwa ukubwa unaostahili na kuhudhuriwa na halmashauri 160 kati ya 184 ikiwa na wanamichezo wapatao 4,000 ambao kati yao
Nafikiri mwakani tutakuwa jijini Mbeya na pale ni jirani na kwetu. Kwa hiyo uwezekano wa kuondoka na timu kubwa ya wachezaji wa michezo mbalimbali kutoka Njombe utakuwa ni mkubwa, na hiyo tumejipanga. Nafikiri mwakani tutarudi na vikombe halmashauri ya mji Njombe.